Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake, akamwita umbu lake Mariamu faragani, akisema, Mwalimu yupo anakuita.
Ndiyo.
29. Naye aliposikia aliondoka upesi, akamwendea.
Akamwendea akasemaje?
Naye Yesu anasema, naye Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa angalipo pale pale alipomlaki Martha.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi wale Wayahudi waliokuwepo pamoja na Mariamu nyumbani wakimfariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakizani ya kuwa anakwenda kabrini ili aliye huko.
Ndiyo.
Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Ndiyo.
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye, alilia akaugua rohoni, akafadhaika roho yake, akisema, mmemuweka wapi?
Ndiyo. Mmemweka wapi huyo maiti ehe?
Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu alilia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi
Mpenda.
alivyompenda. Basi wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hawezi kumfanya na huyu asife?
Sawa. Mstari wa 38, basi Yesu ali.
38 Anasema basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenda kaburini, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Ndiyo.
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Hebu tulia pale. Sema amina kanisa.
Amina.
Yesu baada ya mambo haya yote akaletwa kwenye kaburi. Sema amina kanisa. Mahali ambapo Yesu afanya amelazwa. Sema amina kanisa. Alipoletwa mahali pale, jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema akaona ni pango. Sema ni pango. Sema ni pango. Nini maana neno pango? Pango mahali maana yake ni wadudu wanaweza kukaa pale. Si ndio jamani? Chochote kitakaa pale. Sema amina kanisa. Unajua shetani anaweza kuyafanya maisha yako kuwa pango. Sema pango. Ninamaanisha nini? Kama unauma vidonda vya tumbo, unauma miguu, unauma macho, pesa ikai, hilo ni pango. Sema amina kanisa. Adui amefanya kama hapo ni makazi yake. Sema amina kanisa. Anajaribu kuchezea hatua zako kadiri anavyotaka yeye. Sema amina kanisa. Sasa Yesu akasema liondoeni jiwe. Sema liondoeni jiwe. Jambo la kwanza lifanyaje? Liondoeni jiwe. Sema amina kanisa. Kwenye maisha yetu kuna vitu vinatufanya kwa sababu sisi tuingie kwenye mateso. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kuna vitu vinatuzuia sisi kutoka kwenye laana. Haleluya. Kuna mambo ambayo yanatuzuia. Kwa mfano, hebu nitafsiri maana ya kuliondoa jiwe. Sema kuliondoa jiwe. Sema kuliondoa jiwe. Anasema akamleta kaburini, nayo napo pana pango. Sema amina kanisa. Na Yesu akamwambia liondoeni jiwe. Sema amina kanisa. Kwa mfano, leo mimi nitakufungua. Nafanyaje? Kama jiwe lisipoviringishwa mama, jiwe lisipoviringishwa ni sawa na hakuna.
Amina.
Nitakuonyesha kitu cha kiroho. Sema amina kanisa.
Amen.
Kwa mfano, yule Lazaro alifichwa ndani ya pango. Ndani nini? Ndani ya pango. Na walioweka lile jiwe walikuwa ni wazima. Sema amina kanisa. Na hakuweka mtu huyu Waliweka watu wengi wakazuia pale ili huyu maiti asitoke mule ndani.
Mmoja.
Si ndio jamani? Bwana asifiwe sana. Au wadudu wasiingie huko ndani kwenda kumfuata huyu nani? Huyu marehemu. Sema amina kanisa.
Amen.
Sasa nisikize vizuri. Ikiwa haleluya kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yesu angefika pale angaza Lazaro toka kaburini. Angefufuka Lazaro kule ndani. Angetokea wapi?
Ndio.
Si mlangoni kuna jiwe?
Ndio.
Angetokea wapi?
Asingetoka.
Sasa ngoja nikuonyeshe kitu cha kiroho. Sema amina kanisa.
Amen.
Ipo hivi kwenye maisha yako, mimi nitakufungua leo. Lakini ni lazima jiwe liondolewe. Na nitakueleza jiwe nini maana yake. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Labda nikuonyeshe kitu cha kiroho. Hakuna jambo unalopitia kwenye maisha yako au ugonjwa wowote unaopitia ambao ni wa kiroho ambao umeingia bila sababu.
Ndio. Amen. Amen.
Kuna mtu anaelewa hapo nisema? Haleluya kanisa.
Amen.
Unikubalie mimi unikatalie, hakuna tatizo uko nalo wewe ambalo halijaingia bila sababu. Na sababu na uhalali ambao umekufanya wewe hao watu wakumiliki. Kwa mfano, nakupa mfano mdogo rahisi. Sema amina kanisa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Tumezaliwa kwenye imani za Kristo, lakini kwa bahati mbaya hatukufundishwa juu ya habari ya imani ya Kristo.
Amina.
Ila tumezaliwa kwenye imani za Kristo, ila hatukufundishwa kwa habari ya nini? Ya Ukristo. Sema amina kanisa.
Amina.
Kwa mfano, juzi nilikuwa nawaambia watu kule Iringa, nilikuwa nimemzika mtu msibani, nikawaambia watu hivi. Nikawaambia watu hivi. Hivi haya ni maneno sahihi ya viongozi wa dini kuambia watu tukamsalie marehemu? Ni maneno sahihi? Tukamwombee marehemu na watu familia fulani namchukua padri au mchungaji, twende makaburini tukafanya ibada tukamwombee marehemu ili apumzike. Kwa nini? Kwa amani. Sema amina kanisa.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ni maneno sahihi? Haya si maneno sahihi. Hata kama yana lugha nzuri. Kwa mfano, kila mtu akifa leo, usika rest in peace. Mwanga wa milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Nisikilize kwa makini sana. Kuna maneno hata kama utaambiwa na utaambiwa na utaambiwa, hayana impact yoyote kwenye ulimwengu wa roho.
Amina.
Kwa mfano, huyu mtu amekufa katika uovu, amekufa katika uovu, amekufa katika kuabudu sanamu, amekufa katika ulevi, amekufa katika kutambika, amekufa katika waganga. Yani imani yake kwa waganga. Kila asubuhi ni Mkristo, ila kila asubuhi yuko kwa waganga. Umeelewa vizuri? Yani kila siku akiumwa kidogo tu, mganga wangu naumwa kichomi, anaenda kupaka dawa, mara kuchanjwa chale. Huyu mtu.